Ya, anaonyesha kutotetereka, anaonyesha kuwa na msimamo, anaonyesha kwamba vitu vinakwenda, lakini amepiga machozi kwa bafu. Amepiga machozi kwa bafu. Na wengine unapata anaingia hata kwenye loo, ana flash maji, ruru, na kumbe analia, hey, na ana flash maji, hey, na analia. Ya, wengine kule ushago vijijini pale unaona anawasha moto, anasema ni moshi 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 moshi, na kumbe mtu analia moshi. Wengine wanatembea mvua ikinyesha ndiye anaamua kupita ndani ndiye atoe machozi yake, kwa sababu machozi ya mwanaume ni kama vile samaki na kaushwa kwa mafuta, haitoki ovyo ovyo, ya, haitoki. Unapata wengi wanashikwa na ma depression, ma heart attack kwa sababu ya kutokuwa watu wa kuweza kujiexpress na saa zingine kujirelease. Mikakati ya kufanya katika kuboresha uongozi wako wakati wa majanga. Chagua watu wenye akili na wenye vipaji vya kipekee. Tafuta watu wenye akili na wana vipaji, watakusaidia sana. Vunja mtazamo wa kibaguzi. Wacha kuwa mtu wa kubagua, unabagua, unabagua. Vunja mtazamo wa kibaguzi. Namba 3, uhitaji wa kusimamishwa kwa urasimu. Ya? Ule uhitaji wa kusimamishwa kwa urasimu. Namba 4, uhitaji wa kuona mbele. Kiongozi yote yule anaangalia mbele. Anajua mbele inakaaje kabla hiyo mbele haijafika. Anaiangalia kwa makini sana hiyo mbele wakati ambapo haijafika. Anaangalia mbele kunakaaje. Katika siku ya leo naenda haraka haraka kwa sababu ya muda wangu haupo. Yaani, acha niangalie neno la 4. Uhitaji wa kuona mbele. Kiongozi mbele. Kiongozi kwenye familia lazima aone mbele. Kila mtu hawezi kuwa kiongozi kwenye familia. Ya? Hata kama kila mtu ni kiongozi, akishafika kwenye boma lao kuna yule ambaye ni kiongozi na wengine pia ni viongozi kwenye maeneo ambao wapo, lakini ukifika pale kuna kiongozi. Ya, kuna kiongozi wa kila familia, kuna kiongozi wa kila shirika, kuna kiongozi. Hata kama kuna maprofesa wale wangapi pale, lakini kuna mtu ambaye ni kiongozi ambaye yuko pale, anakuwa sasa yeye ndiye anaona mbele, anaona wala ambapo watu wengine hawezi kuona, amepaona. Na anaweza kutoa hata utabiri kusema iko hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati wengine watu huwa wanapuuzilia. Kila mtu wa kawaida anafikiria kuhusu athari ya janga ndani ya kipindi ambacho kinatokea. Lakini viongozi wanafikiria zaidi ya hapo. Kabla ya janga kutokea, yeye alishaona. Anaona mbele kabla ya janga kutokea. Vitu vingi sana vinaathiriwa kutokana na janga. Viongozi anatakiwa afikirie, wachambue, wagundue na kutengeneza mpango wa kazi. Wanaona mbele, kule mbele kutakaa namna gani na namna ambayo wataweza kuendelea kuishi baada ya janga. Ya janga limetokea, anaona kabla ya janga na ataweza kuweka mkakati. Yusufu aliweka mkakati, akajua kwamba kutakuwa na njaa miaka 7. Anatoa ufafanuzi na anatoa mkakati, analeta solution kwa meza. Ndio maana pale akasema kwamba chagua watu wenye akili. Farao alichagua mtu mwenye akili na mtu mwenye kipaji cha kipekee, Yusufu, ili kuweza kumpitisha kwenye lile janga. Hakusema kwamba huyu kwa neno la pili ambalo nakuweza kwamba vunja mtazamo wa kibaguzi. Sasa huyu ni mtumwa, ni mtu ambaye ni slave. Sasa huyu siwezi kumpatia kuwa waziri mkuu. Haya, yeye sio mzawa, yeye ni mtu wa kutoka kwenye mataifa, mtu mwingine tofauti, si mzawa wa Misri. Alimpatia majukumu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaona mbele. Kiongozi lazima aangalie mbele. Kitu cha kukukumbuka, janga huwa linakuwepo kwa muda mfupi. Hakuna janga ambalo litadumu. Janga linakuja na linatoka. Na wakati fulani nikawa najua Mungu huwa anazungumzia watu kwa njia nyingi. Anazungumza akisema Bwana iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na kumbe Mungu anapozungumza huwa anataka uchukue hatua. Usimame kwenye pengo ukazungumza, ukaomba. Ya? Huwa napenda kutolea mfano wa mama yangu mzazi. Bado nimeonyesha kwamba maono kwamba ya kwamba na nikaeleza ndugu yangu mmoja kwamba sio muda mrefu ya, la si kwenda kuzungumzia hilo sel neno na kuomba na kufunga.
Likaja likatokea kwamba mama katuacha. Yeah. Mwaka huu ambao nazungumzia huu ambao haujaenda huu, yeah. Maono yale yale yakuja, dada yangu akawa hajisikii vizuri, akampeleka kwenye hospitali, wanasema sijui bronchitis, sijui nini, mara sijui nini nini, wanamwekea mavitu mapipe kwa mdomo, mapua, nini nini. Hapo ndio nikapata ufunuo. Enda kwa magoti kuomba na kufunga kwa siku 3. Nikaeleza baba yangu mzazi na wale ambao tulikuwa karibu, tukafunga kwa siku 3. Ya? Mara sio sijui nini nini. Kumbe kitu ambacho kilikuwa kinamtatiza tu ilikuwa ni pneumonia na malaria, lakini wale ambao wanaenda kumshughulikia wanaona sijui bronchitis, wanampatia wrong diagnosis, wanampatia vitu ambavyo sasa havimsaidii. Na baadaye baada ya kufunga na kuomba, ufunuo ukabaki ukajitokeza, oh, ni malaria, ni pneumonia, na baadaye akatoka kwenye kitanda cha magonjwa. Sometimes the devil can fool you. What? Unaona kwamba sasa wamesema ni hiyo, alafu unatulia. When it's not that way. Yeah? The devil is at work to attack. Na unapopata ufunuo unarudi kwa magoti unaomba. Na hakika Mungu anasikia. He opens up and gives out a solution because ana unveil ile pazia ya shetani ambayo alikuwa anafunika ule ukungu. There are so many people have been confused in their careers this morning as I'm speaking. There are so many people are confused in their daily life as I'm speaking today because they have allowed the devil to take control of their destiny. Na unafikiria that oh, it's just normal too. Hey, ni normal too. Unapatiwa report. Report ya daktari is not a final thing. Report ya mtu ambaye amekufukuza kazi na kuweza kuua maono yako is not a final thing. There is a God who can unveil you na kukubrand in a special way. People take it normal thing that things are happening. No, vitu huwa vitendeki. Ya kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinakuwa rubber stamp na shetani, na wewe unabaki unakubaliana na hali. It takes a step kwa mtu ambaye anaelewa katika ulimwengu wa roho na kusema kwamba we have to fast here, we have to pray here, we have to seek God, we have to seek guidance. Yeah? And it can go in a further state ambao unasema kwamba kwa mfano mimi it went to a further state of taking udongo tu na kusema kwamba we are not going to bury again here. Yeah? We buried our mother, we are not going to bury again. You have to rebuke it. Yeah? You have to provoke it. So wakati ambapo vitu vinatendeka and someone, yeah, it's just normal. It needs a step of faith, yeah, to fight some giants in your generation, in your family. Unajua vitu zingine watu wanachukuliaga kwamba ni kitu ya kawaida, imekuwa ikakua, ikaenda ikakua, ya, na shetani anataka kwanza upitie operation ndio baadaye uanze kukataa Mungu. Na hapo utakuwa umetoka kwa network, unajichuja, unajimpeach kwa kutegemea nguvu zako. Unapata watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, wengine wanakuwa wenyewe ni wachawi wa maisha yao wenyewe. Wanajichawi kwa sababu wanasema kwamba imeshindikana. Yeah? And you accept it. The devil anataka kuvurutia kwa lami, unaona anakuvurutia and you don't take even a step of faith na kusema no, what's happening here? Ni vyema kukumbuka kwamba unaweza kuwa na watu madarakani lakini wasiwe na jawabu la matatizo yako. You can have people wakiwa kwenye ofisi. Yeah? I don't want to go that direction this morning. Kutaja ati oh, unajua ni relative fulani yako mali, sijui fulani fulani, because those relatives they don't even assist. Yeah. We've seen relatives wengine hata ni ma MP, wengine hata ofisi za KANU zikitengenezwa, wengine personal assistant wa waziri mkuu wa Kenya, Musalia Mudavadi, personal assistant wangu kwa muda mrefu John Solio is my uncle, but he has never assisted me or one of us. Yeah? When you say that KANU inaweza kuwa inakomboa kwenye mji wa Vihiga, inakomboa duka la mzee Joshua, yeah, we is relative, but they have never assisted. So trust kwa men, they will never assist you. Men are men, they will come and go, but God will remain to assist someone. Yeah, this morning as we speak, because unajua kwamba kuna vitu fulani katika maisha unaangalia sema kwamba ule ndio kiongozi, ule ndio kiongozi. I have a relative ambaye ako kwenye madaraka atanisaidia. I have a relative maybe it's a senator atanisaidia. We've seen those senators. Yeah, we've seen those MPs. Yeah, some of them are our relatives. Yeah. Like George Khaniri. But have you seen that unagonga mlango ya George Khaniri? Hey, George Khaniri. Uncle, nisaidie. No. Pambana. Nasema tunapambana because we know we have a senator than those senators who is God. Yeah? Abba Father Who can change protocols in life. Jawabu linatakiwa litoke kwa watu walioko nje ya mfumo wa watu wako wa karibu. Mtu ambaye anaweza kuja kukusaidia ni malaika kutoka Marekani. Mtu anaweza kuja kukusaidia, Mungu amemtuma kutoka South Africa. Yeah? Hayuko kwa circles zako ambao unajua kwamba ndio unaweza kumweka small god kwamba hey, huyu ndiye alinisaidia. Ukitaka na kaishu kadogo unakimbia kwa huyo mtu. Katika kaishu kadogo anakuona umeingia. Yeah? No, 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 no. Usijizuie kufanya kazi na watu wapya. Kuna watu ambao wataibuka na kung'aa kwenye eneo lako kipindi cha janga. Yeah? When are you in trouble? Do you run to people or do you run to God? And God destiny connects us to your life, ambao watakuja wakubebe. Badala ya kupambana nao, tafuta namna ya kuwafanya sehemu ya jawabu lako, na pale inapobidi wafanye kuwa sehemu ya watu wako wa karibu. Mtu wako wa karibu ni huyo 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 ambao unadharau. Kumbuka kila kiongozi ambaye alipambana na watu wapya wanaoibuka washindi kwa sababu ya uwezo wao wa kutoa majibu wakati wa janga. No, no, no. Aliishia kupoteza ushawishi wake, nguvu yake na nafasi yake. Kuwa na akili. Usifanye kila anayeibuka kuwa ni mshindi wakati wa janga awe adui yako. Badala yake uwe mwenye akili kuwafanya sehemu ya kutengeneza jawabu. Kuna watu ambao mtu anaibuka tu kwenye ofisi, unaona ameibuka kwenye ofisi, anapigwa vita. Huyo mtu ana shida, yani anataka tu at least aona kampuni na grow, anaona kampuni ikue vizuri. Lakini wengine wanaona kwamba anakuja kuchukua nafasi yangu. Ai, ai, ai. Anapigwa vita hadi anasukumwa nje, anafukuzwa kwa sababu tu yani ni mtu anakuja ana mawazo mbadala, kuna kwamba kampuni na grow. Atapigwa vita na wale wenyeji, wale ambao wanasema hao ndio wamepeleka mizizi. Watapigwa vita, asukumiwe kando kwa sababu amekuja na a different role model ya kutoa matatuzi. Ya, Yusufu alipatiwa nafasi akafanya kazi yake na alifanya kwa uaminifu mkubwa. Lakini kuna watu ambao watafanya watu hata kwenye biashara, kwenye makampuni wasiendelee. Why? Anaona huyu anakuja sana, huyu anakuja sana, anakuja atachukua position, Mungu anamtumia kwa njia ya kipekee. He is coming, namuonea 18, unamtandika vita. Ya? Mimi hupenda kusema na kila wakati ninapomalizia kwenye bao la asubuhi. Ya. Wakati ambapo mtu anakusumbua na ukupiga vita, sometimes huwa teke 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 la ukipiga chura teke, si ati umeifukuza, unaisindikiza kufikia kwenye hatima. Sometimes people they always wanakupeleka hivyo ndio uendelee kwenda kwenye hatima. Unaweza zubaa. Yeah, unaweza zubaa ukapotelea kwa matikiti maji ya Farao. So wanakusaidia na wewe uoni. Na the moment unabaki unafunguka macho unaangalia vile Mungu amekusaidia kupitia wao, utabaki umesema asante sana. You did the right thing. Good job, good job, good job, good job. Yeah? Lakini kabla ya good job unaona kwamba hey, wamenitesa, oh, wamenichokesha, hey, hey, hey. No, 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 no. They are assisting you to funguka macho as you head to your destiny. Na hilo ndio bao la asubuhi. Asubuhi ya namna hii natumai mambo mengi sana nazungumza hapa. Hapa. Sijui niachie tu hapo kwa sababu ya chuma. Na hapa naona hapa.